Polisi katika eneo la Makongeni huko Thika wamenasa bangi ya thamani ya shilingi milioni 2.5 katika gari moja la uchukuzi wa umma. Mihadarati hiyo ilinaswa baada ya maafisa hao kupashwa habari na wananchi. Kwa habari hii na nyinginezo ni katika mseto wa taarifa zetu za magatuzi.
Viongozi wa mirengo tofauti ya kisiasa katika kaunti ya Kajiado waliweka kando tofauti zao za kisiasa na kuwahimiza wakazi kudumisha amani wakati huo wa kipindi cha uchaguzi. Kamishna wa kaunti ya Kajiado Wilson Wanyanga alisema kamati ya usalama ya kaunti hiyo iko tayari kuhakikisha amani imedumishwa na kwamba visa vya kutovumiliana kisiasa havitatokea.
Wakati huu ni wakati wa siasa, tufanye siasa vile tu huwa tunafanya, na baada ya siasa tujue maisha itaendelea.
In an effort to bring a sense of belonging to our people, we have discarded the age-old indignity of changing children's real names in communities in our country, living in peace and cohesion as they act out a living in an environment conducive for any enterprise to thrive.
Cha nne kinachofuata kikosi cha tatu.
Huko Mandera, kamishna wa kaunti Onesmus Chadha aliwatahadharisha wanasiasa wanaoeneza chuki kwamba mkono mrefu wa sheria utawanasa pasipo shaka. Maoni yake yaliungwa mkono na gavana Ali Roba aliyewarai wakazi kujitenga na wanasiasa wanaoeneza uvumi wa kisiasa.
Ati unatukana watu na kuongea mambo ingine, alafu ukiitwa na DCI uandike statement unaanza kulia. Usilie, hakuna mahali utaingia katika kaunti yetu, tutakutoa hapo tu.
Na huko Garissa, wakazi walifika kwenye uwanja wa shule ya Garissa kwa maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka, ambapo kamishna wa kaunti hiyo Boaz Cherutich aliwaonya waoniaji wanaohonga vijana kuwashawishi kuzua rabsha kwenye mikutano ya wapinzani wao kwamba siku zao zimefika kikomo.
Tuliagiza hawa kwamba all sub counties lazima wafanye ile mkutano ya peaceful elections ili waweze kumap ile areas ambaye iko hotspots, ili waweze kusaidiana na IEBC, ili waweze kusaidiana na idara ya polisi kuhakikisha kwamba kuanzia sasa mpaka tarehe 9 na baada ya tarehe 9 tumekwako na amani.
Tunaelekea kaunti ya Kiambu ambapo kamishna Joseph Nkanatha alisema usalama umeimarishwa kuhakikisha kwamba magenge ya uhalifu yamekomeshwa wakati huu wa kipindi cha uchaguzi. Nkanatha alisema kamati ya usalama inatambulisha maeneo yaliyo katika hatari ya kukumbwa na ghasia za kichaguzi.
Na tunaomba ya kwamba tuwe na kampeni ambazo ni za amani. Sisi kama security committee na viongozi wetu wa kisiasa tumekubaliana ya kwamba tunataka sherehe hizi za mwaka huu siwe na utofauti kabisa na wakati wa mbeleni, wakati watu ni vita ni nini. Hatutaki vitu kama hiyo, na tuko macho.
Naye kamishna wa kaunti ya Murang'a Karuku Ngumo ameelezea kufadhaishwa na ongezeko la visa vya kujitoa uhai na mauaji miongoni mwa wakazi. Akiongea katika uwanja wa Ihura, Ngumo alisema kwamba katika muda wa miezi 6 iliyopita visa 35 vya kujitoa uhai na vingine 32 vya mauaji vimenakiliwa katika kaunti hiyo.
It's my appeal to the religious community. It is my appeal to the leadership of the county, community leadership. It's my appeal that even within our groups, zile group tuko nazo, hata kama ni za kina mama, za vijana, za wazee, hata kama ni investment group, social groups, let us talk about this issue. Even our political leaders, even as you're looking for votes, please let's talk about this issue because vile mnaona ina graph inaenda juu.
Katika kaunti ya Pokot Magharibi, kamishna Apollo Okello ametoa agizo la kupigwa risasi kwa majangili wanaowahangaisha wakazi. Akihutubia umma wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka katika uwanja wa Makutano, Okello alisema kundi la usalama katika kaunti hiyo limedhamiria kukabiliana vilivyo na wahalifu wanaovuruga amani.
Inawezekana mbele ya Mungu, toa bunduki zote kwa mikono ya raia, including ipaki kwa mikono ya askari. Hata chief sijaona akiwa nayo, ingawa kuna uniform.